Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Shilawadu shilawadu za kunyapia nyapia ambazo zimefika mezani kwa muhariri zinadai kwamba eti sasa hivi maombi yenu wa Tanzania yanahitajika. Kwa sababu bila hivyo ndugu yetu na shemela wetu mahusiano yao yanaweza kuvunjika wakati wowote. Inasemekana lakini eti hiyo ni baada ya ndugu yetu kumpachika kibendi dada mwingine. Dada huyo huku na huku huku na huku akatofautiana na ndugu yetu wa kiume. Dada akajiongeza akamtafuta shemela yetu kwenye mitandao huko, wakaanza kutoleana mapovu mazito. Mambo ni hivi, damu itamwagika. Shilawadu wamenasa mpaka matokeo ya kipimo cha kibendi alichofanya huyo mchepuko. Mambo ni hivi, inasemekana walikutana Mwanza, wakakaa hotelini kwa wiki. Baada ya hapo kila mmoja akasambaa. Mchepuko yuko Arusha, ndugu yetu yuko Dar, shemela yuko zake kwa Malkia Elizabeth. Baraka, Baraka Da Prince, uko unalala? Du, segelea ya mapenzi na kuita.
Eh?
Naomi,
Eh.
mambo poa?
Poa, mambo.
Uko Arusha sasa hivi?
Eh, nani?
Kaka yake na Baraka Da Prince, kaka yake na Baraka.
Nani? Ah, niambie.
Sasa nimekupigia hapa, kuna tatizo gani?
Mm.
Manake nimeangalia simu ya mdogo wangu hapa, naona mnatoleana mapovu tu.
Che. Huyo mwanaume mimi sitaki hata kumsikia.
Kwa nini?
Ah, hajakwambia kwani?
Wewe sijui umemwandikia una kibendi, yeye anakataa, sijaelewa.
Ndio hivyo na mimba yake, na hataki habari za hiyo mimba. Na mimi nimemwambia mpaka mwanamke wake.
Nimeona zote mateksti hayo, umemcheki Najma. Sasa we hujui kama Najma ni mtu wa kifamilia na kuna mipango endelevu.
Inahusiana nini? Kifamilia angemchiti. Kama ni mwanamke wake anampenda angemchiti. Angemchiti. Anaponiambia alikuwa haelewi kwamba nini anachokifanya. Wewe ongea naye kama ni mdogo wako, ongea naye mwambie hivi, afikirie na atoe jibu moja kuhusu mimba.
Na kibendi kwani kina umri gani?
Bahati mbaya na nzuri sijawahi kutoa mimba na siwezi kutoa mimba.
Kibendi kina umri gani?
Habari za umri muulize yeye, ndo anajua siku alionigeuza.
Lakini Naomi, wewe pia naweza nikakuita ni shemeji yangu, na Najma pia ni shemeji yangu, kwa sababu
Mm. Mm. Sasa wote mashemeji zako.
wewe huenda ukaja ukajifungua mtoto, kwa hiyo utakuwa ni shemeji, ni mtu wa familia.
Mm.
Alafu na Najma na yeye huenda na yeye pia huko mbele akaja naye akamzalia pia mdogo wangu.
Hamna shida. Yes, Baraka kashabadilisha dini, si Muislamu, anaruhusiwa kuoa wake wawili. Kwa hiyo hamna shida.
Lakini sasa sipendi nikiona nyinyi wanawake mnapotoleana mapovu na kuharibiana, inakuwa sio jambo jema.
Mimi nisikize nikwambie, kwanza ni kaka yake yupi? Mbona mimi kaka yake simjui? Wewe kaka yake yupi?
Mimi kaka yake naitwa Sudi Brown.
Mimi Sudi. Ah.
Sasa wewe naye jamani, ndio kutolea na mapovu huko.
Mm. Eh, bwana, hebu mpigie kwanza.
Na hapa nilikuwa nakurekodi.
Ah, niambie.
Kitu kimoja, mimi nataka niongee na Baraka.
Mhm.
Maanake hapa nimepata mpaka kipimo chako cha ujauzito ulichopima.
Mhm.
Sasa nilikuwa nataka kuongea na Baraka nimwambie kwamba ili swala tulisuluhishe, kwa sababu ishafika kwa Najma tena kule, akiachwa
Ah, si yeye inanihusu nini mimi habari zake za kwake?
mama mama mama, damu itamwagika.
Acha imwagike.
Wewe lakini usio na roho mbaya jamani, umemkuta mtu basi na wewe piga hodi.
Mimi sina roho mbaya. Mimi sina roho mbaya.
Piga hodi basi.
Bana Sudi, niache, mimi niko busy bana.
Uko wapi sasa hivi?
Niko dukani kwangu.
Kibendi kina umri gani sasa hivi?
Ah, bana acha kuninafikia basi. Muulize Baraka.
Maanake unajua nyewe wajawazito lazima tuwa take care, unajua eh? Ukijisikia hivi, ukijisikia hivi tuna
Cheke, nitake wewe ndo mwenye mimba.
Watu wa Wizara ya Afya ndio wanatushauri hivyo ujue.
Rudi namba basi, nitakupigia mimi mwenyewe.
Baadaye.
You heard?